Oya, vipi mwanangu? Kama kawaida, naona jezi yako yenyewe unyama kabisa, Pamba Jiji Football Club.
Shari, yuko vizuri. Fresh kabisa. Hii ni jezi ambayo kimsingi unaweza ukasema ni jezi iliyokuwa na mkosi, kwa sababu ni jezi ambayo tulianza nao mzunguko wa kwanza na haikutupa matokeo sana.
Kwa nini?
Lakini tumekuja na jezi nyingine ambayo ina logo ya GSM, jezi ya matumaini, jezi ambayo ukivaa ni kama umevaa tanuri la moto, hamna mtu ambaye atatoka.
Sasa. Sasa. Aya. Jezi yenye GSM hiyo.
Jezi yenye logo ya GSM ni jezi ambayo mimi napenda kuita tanuri la moto.
Hiyo jezi yenye logo ya GSM. GSM kaleta baraka basi Pamba Jiji.
Of course, kwa sababu toka tuanze kutumia jezi ya GSM tunapata matokeo mazuri. Ni kama mechi moja tu tumepoteza katika mlolongo wa mechi 6 mfululizo.
Safi kabisa. Sasa.
Yes, kwa tuna matumaini makubwa sana na jezi ya GSM.
Leo vipi leo? Jezi ya GSM mnakwenda kuvaa na mnakwenda kukutana wengine wana jezi pia ina GSM pembeni.
Kimsingi sisi tumekuja kuchukua pointi 3.
Hamjali chochote.
Hatuangalii kwamba huyu aliyekuja ni mtoto wa GSM au ni dadake na GSM. Sisi tumekuja kuchukua pointi 3 na unyonge ni mwisho mzunguko wa kwanza. Kauli mbiu yetu ni moja tu, Bakoto Sanga.
Koto sanga tutakutana.
Yes. Yani tutakutana, watatukuta hapa hapa sisi na wametukuta, na kilichobaki ni kuchukua pointi 3 basi.
Safi kabisa. Na hatimaye wanawakuta leo. Lakini wao wanasema leo wanaanza kazi, wataka washinde leo ili tarehe 8 isiwe kazi ngumu sana.
Unaambiwa hivi, ukiona kichwa kinatamani zaidi kutembea kuliko miguu, basi fanya hima uketi kitako. Amekosa namna ya kuzungumza.
Umesemaje hapo?
Ukiona kichwa kinatamani zaidi kutembea kuliko miguu, basi fanya hima uketi kitako. Kimsingi hawana maneno ya kuzungumza, kwa sababu kiongozi, unapata wapi ujasiri wa kusema kwamba tunapoteza mbele ya viungo wachezeshaji kama James Masinga, una Shasili na Himana, una Pauline Kasindi, una Sale Masudi Abdalla, pale mbele pale kuna Likenya ili jitu na nusu, anaitwa Messi Omonyi Tegesi, anatokaje Dar es Salaam Young Africans?
Kabisa. Bana.
Kwa mfano ndio wewe, anatokaje?
Mimi naamini ni mchezo wa mpira miguu na mpira miguu na matokeo matatu.
Sisi tumekuja kwa ajili ya matokeo moja tu, matokeo ya pointi 3 basi. Sijui kama kuna matokeo 6 au 7. Mimi naamini matokeo ya pointi 3 na ndio tuliyofuata hapa CCM Kirumba.
Moja tu.
Moja tu, pointi 3. Kwa sababu tuna imani na kocha wetu Fred Felix Minziro, lakini pia tuna imani na mwenyekiti wa klabu Biko Kutecha.
Hamtaki kujua kuna nini.
Na pia tuna imani na wachezaji wetu kwa sababu wametupa matokeo chanya katika mlolongo wa mechi ngumu sana. Tumecheza na Coastal Union, tumecheza na Fountain Gate, lakini pia tumecheza na Azam FC na bado tumetoka kupoteza dhidi ya Mashujaa, timu ikaliteni vizuri, tukaja tukasale na Singida tena tukiwa ugenini. Leo hii tupo nyumbani ambapo kama nilivyokuambia hapo awali ni tanuri la moto, hamna mtu atatoka Kirumba kaka.
Kule kuna kina Pacome Zouzoua, Professor Aziz Ki Master, lakini kuna Chama Clatous, Max Nzengeli, Clement Mzize, Prince Dube. Hautishiki bwana mdogo.
Au maprofesa kaka, nilitarajia wafanye maajabu kwenye mashindano makubwa kama klabu bingwa barani Afrika. Wanapokuja kwenye mashindano haya madogo ambayo tupo sisi, hawa sio maprofesa, hawa tunawaita ni standard 7 river.
Aya.
Yes kabisa.
Yaani hakuna cha profesa hapa.
Maprofesa kaka wapo kule klabu bingwa barani Afrika.
Hao ni LOI tu.
Na angalau kidogo kwenye kombe la Maluza nako aliko naweza nikasema wana chembe chembe za uprofesa, lakini huku hawa ni standard river, standard 7 river kabisa.
LOI. Kwa Pacome Zouzoua leo tumuite LOI.
Kiongozi Pacome Zouzoua anacheza upande ambako anacheza jitu na nusu, linaitwa Kenneth Kunambi. Mbeya mnaga chizi aliyetoka, kunaambiwa mnaga Mwaisa.
Shamba.
Sasa anapitaje Pacome Zouzoua kaka?
Leo itakuwa mtihani leo.
Tumekuja kuchukua pointi 3 katika tanuri la moto ambalo
Mmefungwa na Mashujaa, wao wameenda pale mtu kala 5.
ninaweza nikasema ni kwa sababu tulikuwa na mwendelezo wa matokeo chanya, lakini pia matokeo chanya ambayo tumeyapata kwenye mechi ngumu. Tumecheza na Azam FC, lakini pia tulicheza na Coastal Union. Zote zile ni timu ngumu na tunaenda kucheza na Mashujaa ugenini, na tulipumzika kama siku mbili. Tuna safari ni ndefu kutoka hapa hadi kufika Kigoma. Kwa hiyo uchovu, lakini pia ule wachezaji kutumika sana kwa sababu tulitumia energy kubwa sana kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo naweza nikasema Mashujaa walishinda kwa sababu sio wakiwa bora sana kuliko sisi, ila walishinda kwa sababu tu walitumia nafasi walizopata na kutokana na sisi kuwa wachovu, lakini sio kwa ubora. Hata ukiweka mchezaji mmoja mmoja, she wangu, hivi kina Baraka Mtui, kina Yusufu Dunia Lwenge ulinganishe na wachezaji wa Pamba Jiji, haiwezekani kaka.
Haiwezekani. Tofauti kabisa. Ni mbingu na ardhi.
Ni kama kukompea kile chakula cha asili cha Wasukuma mchembe na pilau ama biliani ya Wazanzibari.
Tofauti kabisa.
Ni vitu viwili tofauti sheo, hata kidogo.
Haviendani kabisa. Shukrani sana mwana. Kwa leo ngapi leo?
Tuko pamoja. Sisi tumefuata pointi 3. Haijalishi tutachukua goli ngapi.
Haijalishi mtafunga mangapi. Hata 10 kwa 9.
Kaka, tumefuata pointi 3 kwenye tanuri la moto CCM Kirumba.
Kila laheri mwanangu.
Langu jina ni Under 15 Majaliwa Juma, mchambuzi wa michezo ndani ya Radio.